Kampuni moja ya ulinzi wa kibinafsi mtaa wa South B hapa jijini Nairobi inalilia haki baada ya afisi zake kuvamiwa na kubomolewa. Wafanyikazi hao wanasema kubomolewa kwa afisi hizo kumeathiri utendakazi wa kampuni, huku wengi wakihofia kupoteza ajira. Hivi sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kushughulikia mgogoro huo na kulinda ajira kwa vijana.
Kutoka 1997 tumekuwa hapa tukiandika wafanyikazi wa security, na watu wote hata hapa majirani wanajua, wanatuona. Kampuni ya security haiwezi kuja kuvunja sheria. Kampuni ya security ndio inasaidia kuweka sheria kila mahali tunaenda. So wakakuja na court order na polisi na wakatutoa nje, na hiyo court order baada ya kuiangalia tukaona kuwa ni court order ambaye haifai kuwa imeshughulikiwa na yule judge ambaye alishughulikia kwa lower magistrate court. Kwetu sisi hatukubaliani na hiyo, na tunaona kuwa sheria za hii nchi zinafaa kuwa ziko na haki na ukweli, na hatupati haki na ukweli hapa.
Na si tunajua South B vile inakuaga. Mabwenyenye ndio wameingilia mambo. Hata si wa Kenya, si wa Kenya wameingia wakiona tu ploti kwanza hiyo wanaona tu iko kando ya barabara, wasawa na magorofa zile watatengeneza. Na hiyo hatutakubali. Unaona? Hatutakubali kabisa. Sisi pia tuna haki na Eveready ndio tunajua hapa.
Wafanyikazi ambao walikuwa hapa wote sasa wako kazi. Vijana ambaye baba zetu wako kazi. Comrade Power. Hatutakubali unyakuzi iendelee. Sisi Lekitiko kilio chetu nafikiri kimesikika.